Ndio maana kuna siku nilikwambia nikasema, niliposti nikasema msiniweke kwenye mambo zenu za sijui big 4, sijui big 3, sijui big 2, sijui big nani. Naheshimu wasanii wote. Lakini mimi ni msanii wa duniani ninayetokea Tanzania.
That all right.
Usihusishwe kwenye the big one.
Albamu yangu mimi inaitwa The Big One. So mimi I'm the big one.
Umeona
I'm the big one. Mimi I'm the big one. Sasa usinichanganye na watu wako.
Kwa maana yake kwenye ile top 5 wanaosemaga ile
small ones.
Mimi msiniweke.
usihusishwe. Ushajitoa huko.
Mimi sipo kwenye mambo yenu ya big 5, big nini, sijui big nani. Hizo ni nyie.
You are the big one.
Mimi I'm the big one.
For sure.
All right.
The big one in my way. Kuna vitu vyangu nikisema hiki umefanya hujafanya, hiki umefanya hujafanya, hiki umefanya hujafanya.
Safi.
Nipishe kwenye njia yangu.
Inaweza point yangu ilikuwa sehemu moja.
Wonderful.
Machi moja uliposti picha ya Raymond fulani hivi akiwa na kipilipili chake pale alikuwa anajitafuta. Ukaandika kwamba "Dear Rayvanny, I'm so proud of you hadi hapo ulipofika, ila nakuonea huruma sana. Unapitia mengi sana. Sana ya, ila usikate tamaa, utashinda. I trust you by Raymond."
Yeah.
It seems like ulikuwa umekaa kwenye moment ambayo Raymond anaongea na Rayvanny kwamba mkubwa wanapanga kukumaliza.
Kweli. Kweli.
Ulikuwa na feel kitu gani hadi ukaposti? Kwa sababu sio rahisi kwa mtu ambaye umepitia vitu shazi hivyo, tumeweza kuongea from the scratch hadi unafika moment ya kuposti.
Kweli. Kweli.
Sasa hivi ushakuwa Rayvanny, manake kuna namna ulikuwa umefika kwenye situation ambayo imekukwaza zaidi, au umejiona kabisa kwamba kama kuna vitu vinakutokea ambavyo sio vizuri.
Kweli. Yeah, of course. Kuna moment inafika. Ndio maana unaona kuna Raymond na Rayvanny. Kuna muda mimi sijichukulii kama Rayvanny na kuwa kama Raymond. Maisha yangu ya kawaida nyumbani, familia, maumivu yangu ya kawaida, kuna vitu vinaniuzi, kuna vitu napenda. Lakini nikiwa kama Rayvanny kuna vitu sijali.
Sure.
Kuna vitu sizingatii. Kuna vitu hata havinichanganyi. Lakini kuna muda Rayvanny anaweza akamtia stress Raymond.
Raymond.
Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Ehe, kama kuna kipindi Rayvanny alisababisha waandishi wa habari wakaenda Mbeya wakatafuta ninapokaa, wakatafuta kumshuti mama, sijui oh mamake, sijui anauza sijui sokoni anafanyaje. Vile vitu unamfanyia Rayvanny, lakini anayeumia ni Raymond.
Ni Raymond.
Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa kuna point hiyo inafika kwenye maisha, lakini ilikuwa inanipa nguvu ya kusogea kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye sipigani na wanaopigana na mimi. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Ila I'm telling you kuna watu ambao wanapigana na mimi in so many ways. Tutamfelisha, tutalipa watu, wamtukane, tutatuma watu. I know a lot of stuff ambavyo vinafanyika kwenye industry na watu wengi sana ambao tuko nao kwenye industry, lakini mimi ni mtu ambaye huwaga naenda mbele. Hata hilo swali unaniambia ni kama watu hawaoni, no, ni watu wanatengeneza tu, sio usionekane.
Usionekane.
Mpaka unasema hivyo unaonekana.
Au wanajifanya waone.
Mtu anatengeneza. Kwa mfano nikisema wewe sasa hivi mchawi, nikatangaza kwa watu wewe mchawi, unaenda huku nasikia watu wanasema wewe mchawi. Unaenda huku nasikia watu wanasema wewe mchawi. Watu wanatengeneza, ni politics. Those are music politics, kwamba huyu sisi tunawatengenezea watu perception ya kwamba hamna kitu. Na watu je, ni watu wanafuata vitu. Hizo ni vitu watu walitengeneza kwamba tuanze kutengeneza mazingira kwamba sasa anapotea, sasa atashuka. Bro, I'm telling you, sishuki, sipotei, na vitu vinakuja vingi tu. Umeelewa sijui? Kwa sababu I'm telling you, unaweza ukasema ndambania, sawa. Wewe ukinibania huko Lindi, huko sijui Mbeya, huko Dodoma, mimi naenda kufanya show Angola, watu wanajaa. Wewe umenizuia upo Njombe. How? Huyu anafeli, tafanyaje? Hatumpi show hapa, haendi. Naenda Sudan, najaza uwanja. Sasa utanizuiaje? Naenda Kongo najaza, naenda Burundi najaza. Na vyote acha kujaza, sio ataenda Kongo. Ujue jamaa anakubalika sana nje. Nitakapo ujaza ule uwanja wa taifa ndo utajua nakubalika nje au nakubalika wapi.
Na bongo.
I'm telling you kwa sababu mimi siongei kwa kujisifia. Ndio maana unaweza ukaniona mimi nakwambia global way. Nafanya vitu ambavyo mtu mwingine hajafanya. Napigania vitu vingine ambavyo mtu mwingine hajafanya. Kwa mfano South Sudan, mimi ndo msanii pekee nimefanya show uwanjani imejaa na show ya kiingilio. Ukiona kama kuna msanii alikuwa Sudan kafanya show unaona watu wamejaa, Zile za nje ni kama hii mikutano ya Mama Samia sasa ya kule Sudan, rais alikuwa na mkutano wake, kaita wasanii, show ni fule ndo yani ni bule na kile kijiji kimejaa.
Kuna
Ndo show nyingi ambazo wasanii kutoka East Africa wamezifanya pale. Wakifanya show za ndani ni zile za kwenye kumbi, labda kwenye hizi kumbi za VIP. Lakini kwa show ya kiingilio na uwanjani ni ile. Unanielewa sijui? Kwa hiyo hizo ni history nakwambia. Mtu atakwambia hapo tulijaza sasa Sudani ni show kama ya Mama Samia. Unaelewa si point yangu?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mimi nikivifanya nakuwa na vision ambayo tayari niko nayo. Ehe, mtu anaweza iko zake darasa la 4, usitake mimi nitoke zangu chuoni niende kushindana na mtu yuko darasa la 4, kitu nilifanya mwaka
Kwa yote ni kwamba Vanny Boy ni kwamba Raimondi anateseka sana na Rayvanny. Yaani Rayvanny ndo anateseka sana
Yes, sometimes, lakini Rayvanny ni strong sana. Rayvanny kama Rayvanny ni strong sana, hawezi kurudishwa nyuma na kitu chochote, hajali kitu chochote, haogopi mtu yoyote.